Kuna mpendwa hapa alitoka kanisa fulani huko Tasia, akakuja hapa kiwa amefura miguu, amefura mashavu, macho anaangalia ni kama mtu anachungulia ndani ya chupa. Afya imepotea, ikawa naenda kukufa. And we looked into it.
Yes.
She came that I pray for her. And na hakuniambia.
Hakuniambia.
In the process of praying, nikamwambia, you've messed up an altar of a sensitive woman of God.
Katika ile hali ya kuomba, nikamwambia kwamba umekosea madhabahu ya mtu wa Mungu.
You must confess.
Lazima ukiri.
And she confessed.
Na akakiri.
She sleeps with the pastor of her church.
Analala Na mchungaji wa kanisa lake.
Then she comes to sit on this chair.
Anakuja kaa hapa kwa hiki
When the wife of that pastor is preaching on the altar.
ambapo mke wa yule mchungaji Anahubiri kwa madhabahu.
Hamjanisikia?
Hamjanisikia.
Is preaching on the altar.
Anahubiri kwa madhabahu.
And the most sensitive thing, she's taking the notes, she's giving offering towards that preaching, and she's saying amen.
Na kitu cha kushangaza sana, anaandika, analipa sadaka kwa ile mahubiri, Anasema amen.
And after that, pastor takes the offering.
Na baada ya hayo, Pastor anachukua sadaka, Anaenda kwa supermarket, Anafanya shopping mara mbili, Anachukua moja, Hii ni kwa nyumba yake, nyingine Kwa ile ploti nyingine.
He goes with it to the supermarket. He does two shoppings. He puts it on a motorbike. This one to his house. This other one to the next plot. Nikamwambia, what you did, hata mimi kukusaidia.
Yes.
Na hakuna kitu hatari kama kupiga mtu ambaye hajui.
Yes.
Unampiga. Mamu namanyire.
Huyu mama anajua kwamba wewe ni mwanake Wa kiroho.
uli mwana we wa kiroho. Shamanyire uli mwali kwata.
Ajui kwamba wewe ni mke mwenza.
Na insist mukhonye.
Akatilia mkazo kwamba nimsaidie.
Nemukhonya.
Nikamsaidia.
But nempromise shindu.
Nikamwambia kwamba Lazima Mungu atakupiga mateke.
lazima Nyasaye alakhuratsakho. Shakhulekha ta.
Hatakuacha.
Shonyala khubiya inzu yomundu.
Huwezi haribu nyumba ya mwenzako.
Witse osikamane osayirwe.
Kuja upige magoti Kweli Nyasaye atakusamehe.
Toto Nyasaye alakhuleshera. Lakini alakhuratsa.
Lakini atakupiga mateke.
You must go home with collateral.
Lazima uende nyumbani na uharibifu.
Abana bali number one.
Jambo wale watoto, jambo la kwanza.
Omukambi uno yatsitsanga shopping nomukhasi we.
Huyu mchungaji Alikuwa anaenda shopping na mke wake.
Today shibachendanga alala ta.
Leo hawaenendi pamoja.
Because of the fear, anyala khudiscover.
kwa sababu ya uoga, Anaweza akagundua.
So you are already drawing a line of division.
Unaweka mpaka wa kutawanyishwa.
And number two, hallelujah.
jambo la pili, Hallelujah.
There is less than enough in that house.
Pale kuna mambo ya kutoshosheka katika ile nyumba.
Hallelujah.
Amen.
Ile shopping alikuwa anafanya kwa ile nyumba sasa sio yenye anafanya saa hii.
Yes.
Because somebody has come in.
Sababu mtu mwingine ameingia ndani.
Hallelujah.
Amen.
And number three, you have broken the order of the day.
jambo la tatu, Umevunja mpaka wa siku
by crossing the boundary.
Kwa kuruka mpaka.
You must be sure.
Lazima uwe na uhakika.
Nyasaye yalakhuratsa.
Mungu atakupiga teke.
Ekhwikula tsimoni.
Na kufungua macho.
Noba noli muno mwana wanje.
Kama uko hapa mtoto wangu.
Nolikho mulilya lyomundu.
Na uko katika ndoa ya mtu.
Nomba oli nende omusatsa womundu.
Ama uko na mume wako.
Nomanyira bulayi bwene yateshia.
Na unajua kwamba ameoa.
Oli nende omukhasi womundu.
Uko na mke wa mtu.
Nomanyira yatekha.
Unajua ameolewa.
Na wateshia.
Na wewe umeoa.
I beseech you.
Nakusihi.
By the mercies of God.
Kwa rehema za Bwana.
Before the evil days come.
Kabla siku za maovu zije.
Listen to me.
Sikize.
The sons of Israel who were born in the desert, God could still walk and work with them
wana wa Israeli ambao walizaliwa nyikani, Mungu angetembea na kufanya kazi na wao
before they were circumcised.
Kabla watiwe tohara.
God can go an extra mile with you.
Mungu anaweza enda umbali na wewe
while you still carry the foreskin.
Kama wewe bado hujatahiriwa.
And you think it is well with you.
Na unafikiri kwamba ni sawa na wewe
just because God has not spoken.
Kwa sababu Bwana hajasema.
Today God has spoken.
Leo Bwana anasema.
Omundu ali muno nanywetsa amalwa.
Mtu ako hapa na analewa pombe.
Witsanga no command omusatsa wa khandi.
Unakuja kumwambia mume wako.
God has spoken.
Mungu amenena.
Hallelujah.
Hallelujah.
But I repeat it again.
Narudia tena.
If you are truly my son, and God has given you grace to become my son, tema kanyalikha mwana wanje.
kama wewe ni mtoto wangu, na Mungu amekupa neema kuwa mtoto wangu, Jaribu vile unaweza mtoto wangu.
Shubula burahisi ta lakini tema.
Si rahisi lakini jaribu.
Londakho tsa omusokonyolo kwanje.
Fuata tu kuchutamaa kwangu.